Rababa Rikosa Yamanda Rekosaya Shekelando Rando Sekela Parasande La Obrigado Limanderia Limanderia de la operación de la Gata Manda Luza la Obrigado Santo Jesus La Pararabo Seke Jesus Operación de la Jesus Operación de la Jardín de Edén Operación de la Jesus La Vala Corpi Jesus Alaquer Jesus Alaquer Jesus Alaquer Jesus Olha para gente Jesus Olha para doutor Jesus Oh Jesus Baba mwema, Baba wa huruma, Baba wa mwenye nguvu, mkono wako wa huruma kamguse Bwana, gusa moyo wa mtoto huyu, gusa Bwana kwenye mishipa ya damu, gusa kwenye mishipa ya maji, gusa Bwana, fanye uumbaji mpya, yayusha kila kilicho kinyume, kikayayuke sasa katika jina la Yesu.
Yes. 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 Ndio Bwana. Ndio. Yes. Yes. Tuza Bwana. Yes. Yes. Yeyuka. Jina la Yesu Kristo.
Nami natamka uzima, natamka uzima, natamka amani.
Yes. Yes.
Roho ya mateso, roho ya kuonelewa ikamwache mbali.
Yes.
Nguvu za giza, maneno yaliyotamkwa na yafuta juu yake, hayatasimama, hayatapata kibali katika jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu Kristo.
Na ijulikane Mungu unayekuita usiku na mchana, unayejulikane Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe utendaye mambo makuu.
Ndio. Ndio Bwana. Yes.
Asante Baba kwa kuwa ni mwaminifu.
Asante. Yes.
Asante Baba kwa kuwa ni mwema.
Asante. Yes.
Asante Baba kwa kuwa wastahili.
Asante. Yes.
Asante Baba kwa kuwa waponya katika jina la Yesu.
Asante. Ndio Bwana. Jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu. Namleta mikononi mwako nami nasihi neema yako. Uweza wa nguvu zako naziachilia juu ya mtoto huyu. Moto wa Roho Mtakatifu na moto wa damu ya Yesu ikapenye kwenye utosi mpaka kwenye wayo katika jina la Yesu Kristo, ukapenye mpaka kwenye wayo.
Yes. Ndio.
Vifungo vya ndoto mbaya, ndoto za kuonelewa usingizini, vifungo vya kuonelewa usingizini vikavunjike katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Nami namchoga ndani ya damu ya Yesu Kristo, namfanya kuwa moto kuanzia sasa, akawe moto kuanzia sasa, akawe moto kuanzia sasa, alalapo akawe moto, achezapo akawe moto, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. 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 Jina la Yesu Kristo.
Macho ya uchawi yakapasuke na kuona upofu katika jina la Yesu juu ya mtoto huyu, asikamuone tena.
Yes, tunakemea jina la Yesu Kristo. Yes.
Baba, namkabidhi kwenye mikono yako na uwezo wako na nguvu vikamhudumie. Amen. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Baba mwenye uweza na mamlaka na nguvu, wewe peke yako ndiye Mungu, wewe peke yako ni Mungu na ni Baba yetu.
Yes. Ndio Bwana.
Uweza na mamlaka vina wewe Baba, mamlaka ina wewe Baba, uweza una wewe Baba.
Ndio Mfalme. Ndio Jehova. Ndio.
Tazama Bwana, ninakusihi kila kilichozidi ndani ya mwili wa mama huyu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kikayayuke, kikayayuke.
Yes. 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 Yeyuka. Yeyuka.
Alichokula, alichokula tangu ubinti, alichokula tangu ubinti, alichomezeshwa, alicholishwa, kilicho kinyume, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya chakula, kwa njia ya mavazi, kwa njia ya kukanyaga, kwa njia ya kushika, katika jina la Yesu Kristo na kutangazia, na kutangazia kila kilichoingia kikasimama kwenye tumbo hilo, kwenye koo hilo, kwenye moyo huo, haya yayuka, yayuka mara moja, yayuka mara moja, yayuka mara moja, yayuka mara moja.
Yes. Ehe. Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. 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 Yeyuka. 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 Yeyuka.
Moto uko juu yako, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto kwa jina Yesu, moto kwa jina Yesu, moto wachome, moto kulambe, moto kulambe, moto kulambe, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto kuchome, moto kuchome, kwa jina la Yesu.
Yeyuka. Yes. Moto. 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 Jina la Yesu.
Toka kila vifungo, toka kila vifungo, toka kila nguvu, toka kila ufalme, toka vifungo vya giza, toka kila uchawi, toka kila uchawi, toka kila laana, toka kila nguvu, toka Pepo kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina.
Tulia mama, tulia. Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Wewe usiombe, tulia, tafakari neno. Sikiliza nachoomba. Katika jina la Yesu Kristo. Kila ufalme aya achia. Kila madhabahu achia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kupiga wewe pepo mchafu uliyeleta magonjwa yako, uliyeleta nguvu zako, kila aina ya nguvu, kila aina ya uharibifu, toka mara moja, toka mwachie huru, toka mwachie, toka na mateso, toka mwachie hiyo blood sugar, blood pressure, toka, ondoka kwa jina la Yesu, toka, ondoka.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo imenena, hiyo ni pressure, pressure kutoka kuzimu. Wamenena maneno yao, hayo maneno ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yaliyotamkwa, yaliyosemwa ya kwamba hiyo pressure itakwenda kwenda vibaya, kwa jina la Yesu Kristo. Na kutangazia ewe mfalme wa kuzimu, ewe pepo mchafu ambaye unasimama umeshikilia mamlaka hiyo, na kutangazia hauna mamlaka, hauna hatima juu ya mwanamke huyu, huna hatima juu ya mtoto wa Mungu. Tazama, huyu ni mwana wa Mungu, na ninamchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, namchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, namchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natamka uzima kuanzia leo, natamka huo moyo ukapokee nguvu, natamka hilo tumbo likapokee nguvu, natamka nguvu ikapenye kwenye mishipa ya damu na maji, na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Hicho kikohozi cha kipepo, toka kikohozi cha kipepo, toka pepo la kikohozi, toka pepo la kikohozi, toka na kikohozi chako, toka na kikohozi chako, toka na kikohozi chako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwenye koo la hewa, kwenye koo la hewa, kwenye mirija ya moyo, katika jina la Yesu ulilokaa na kwamba umeonyesha kufa, ya kwamba umeonyesha kufa, huo ufa kwenye koo la hewa, katika jina la Yesu yayuka mara moja kwenye mishipa ya moyo, ilo tundu linalopitiza hewa, kwa jina la Yesu.
Jina jina la Yesu. Jina Yes. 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 Yes.
Wewe pepo uliokaa kwenye kifua cha mwanamke huyu, umekaa kwenye kifua cha mwanamke huyu, yayuka mara moja.
Jina la Yesu. Yes. Yuka.
Kila uchawi yayuka mara moja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yayuka mara moja kwa jina la Yesu.
Yes. Yuka. Yes. Yes. Yes.
Moto wa Bwana ndio huo, moto wa Yesu ndio huo, na mimina moto kwa mamlaka kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, moto teketeza, toka, ondoka.
Yes. Moto. Yes. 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 Come on.
Kila kilichotamkwa, kila kilichonenwa, kikaandikwa na kwenye vyeti, kwenye makaratasi, kuanzia leo kisikaonekane ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, yaani damu ya Yesu Kristo iliyonena kwa habari ya agano jipya, ikanene juu ya mwanamke huyu, ikanene kwenye utosi, ikatiririka kwenye mishipa ya maji, ikapenya kwenye mishipa ya damu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Mm. Yes. Yes. Mm. Yes. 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 Ndio. Yes.
Ile damu ya Yesu Kristo ikarejeshe ndani yake, ikarejeshe uzima, ikarejeshe amani, ikauishe sasa, uisha ndani yake, uisha kila kilichokufa, uisha sasa, uisha sasa, uisha sasa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Uisha tena kwa upya, uisha tena kwa upya, kama ulivyofanya kwa upya divai mpya mjini Kana, ukafanye kwa upya kama ulivyomrejesha Lazaro kutoka kaburini.
Yes. Yes. Yes.
Baba, karejeshe tena uzima ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Rejesha uzima, rejesha amani, rejesha amani, rejesha uzima kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Rejesha. Jina la Yesu.
Kila uadui unayezunguka kwa siri, kila uadui unayezunguka kwa siri, kila uadui unazunguka kwa siri, kila uadui unazunguka kwa siri, ukavunjike, ukavunjike, ukavunjike.
Yes. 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 Vunjika. Vunjika.
E mwanamke, e mwanaume ulioshika uchawi juu ya mwanamke huyu, kuelekeza juu ya mwanamke huyu, na kutangazia leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu yenye moto, na itangazia leo, na kutangazia leo, usipoacha kuleta uchawi wako, kuleta maneno yako, kuleta matendo yako, na kutangazia leo, na uachilia moto, hautaona tena.
Vunjika. Yes. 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 Ndio.
Napiga macho yako upofu kwa jina la Yesu, kwenda mashariki, kwenda magharibi, usikaone jua, usikaone mwezi, kwa jina la Yesu, usikaone mchana mpaka utakapotubia uovu wako na dhambi yako kwa jina la Yesu Kristo, ukamwamini Kristo, na usipokiri Kristo ni Bwana na ukaendelea katika uchawi, leo nakutangazia usikalione jua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Jina la Yesu. Yes. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Tangaza uzima, natangaza amani, natangaza uzima, tangaza uzima, tangaza uzima.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio Mfalme.
Ewe pepo la kikosi, ewe nguvu ya kikosi, wewe ni pepo, wewe ni pepo, chomoka mara moja, chomoka mara moja, funguka mara moja.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Umekaa hapo kwa siri, umeweka maskani yako, umeweka maskani yako.
Yes. Mm. Yes.
Hii sio nyumba yako, hii sio nyumba yako ya mateso, huu sio uwanja wa vita.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu, toka mara moja, toka mwachie, toka mwachie, moto huo, moto huo, moto Kwa ajili yako, moto kulambe, moto teketeza, moto angamiza, moto ndio unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto kuchome, moto ndio huo, moto kuchome, toka ondoka, toka ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka. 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 Kwa jina.
Leo natangaza katika mbingu, katika ardhi, na kutangazia ewe pepo mchafu, kila nguvu iliyo kinyume, toka ondoka katika jina la Yesu.
Yesu.
Baba Mtakatifu, ninakusihi kwa mkono wa huruma Baba, kwa mamlaka katika jina la Yesu, natangaza uzima, natangaza urejesho, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji kuanzia leo ndani ya mama huyu, na akatambue nafsini mwake, na akatambue nafsini mwake, na akatambue nafsini mwake, na akatambue nafsini mwake kwamba ameponywa, na akatambue nafsini mwake kwamba ameponywa.
Yes. Ndio Bwana. Yes. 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 Ndio Bwana. Yes.
Kuanzia sasa akili zake zikafahamu ya kwamba ameponywa, na ufahamu ukatambue ya kwamba ameponywa, na mwili ukafahamu kwamba ameponywa katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Kila pepo linaloleta mawazo mabaya toka mbali katika jina la Yesu. Kusanya majeshi yako, kusanya mawazo yako, kusanya kila ulichokusanya uondoke nacho katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Tazama, namfunika kwa moto wa damu ya Yesu Kristo, ile damu ya samani na damu ya Yesu Kristo yenye moto ikamwatamie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, nimeomba, amen.
Amen.
Nini Yesu? Nini Yesu ni wewe? Nini Yesu ni wewe? Nakujua. Penda. Mshike sana, usimwache, mpende wakati wote, usiruhusu fikra zako kuwaza kupita nje ya mawazo ya Mungu. Amen. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Anakupenda. Amen. Barikiwe. Ndio na amani. Amen. Jésus de Nazareth, Jesus de Nazareth, obrigado, Santo Jesus. La para Santo, obrigado Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya mtoto wako. Baba, ninamsogeza mikononi mwako, ninasihi Mungu mwaminifu, iangalie kiu na haja ya moyo wake Baba, ukapate kuijaza Baba, ukapate kuitimiliza katika jina la Yesu Kristo. Kila wazo lililo kinyume, kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni, Baba amesema lazima litang'olewa. Ilo pando la ndoto mbaya, iwe pando la maonezi, iwe pando katika uchumi wake, pando lililo kinyume, toka nje katika jina la Yesu. Toka kila pando, toka katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Kila ufalme wa mateso, kila ufalme wa maonezi, kila ufalme wa kutindikiwa, kila ufalme wa maonezi, kila ufalme wa kudharauliwa, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Kila chimbuko lililo kinyume katika urithi wao, urithi mbaya katika maagano, toka na mwachie katika jina la Yesu, toka na mwachie katika jina la Yesu, toka na mwachie katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, ninasimama kinyume na kila ufalme wa giza, na kila ufalme wa kipepo, na kila ufalme wa kishirikina, na kila ufalme wa majini, na kila ufalme wa urithi mbaya, na kila ufalme wa udhihirisho wa nguvu za giza, kila ufalme wa udhihirisho wa nguvu za mateso, kila udhihirisho wa manyemelezi ya dhambi, toka nje katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na kutangazia kila anaofuata kinyume nyume, kila anaofuata kinyume nyume, ili kutoa hatua zake, ninaovunja hatua zako, ninaovunja kwa jina la Yesu, ninaovunja katika jina la Yesu, ninaovunja katika jina la Yesu.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo ninatamka, aendapo mashariki, aendapo magharibi, aendapo kaskazini, aendapo na kusini, akamiliki na kutawala, akamiliki amani, akamiliki furaha, akamiliki kicheko.
Yes. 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 Ndio Bwana. Yes. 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 Yes.
Baba, kila kilicho kinyume, Baba mwaminifu, kikayayuke kwa moto wa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Natangaza urejesho, natangaza amani, natangaza kumiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako, asante Bwana. Tazama haja ya moyo wako, ukamilikishe e Bwana, ukamilikishe amani, kamilikishe furaha, kamilikishe kicheko, kamilikishe kazi nzuri, kamilikishe Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Kamilikishe Bwana, kamilikishe Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tazama Bwana kiu yake Bwana ni kukutumikia na kukutumika katika taifa hili. E Mungu mwaminifu, ongeze hatua zake, mpe Bwana unyenyekevu, mpe Bwana kutumikia kwa moyo wa kupenda, mpe Bwana udhihirisho wa nguvu, mpe Bwana roho wako mjaze mafuta mabichi. Bwana akaonekane mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua huduma ndani yake, inua karama yake Bwana, ikatambulike kitaifa na kimataifa katika jina la Yesu Kristo. E Mungu akakutumikie kwa kipawa ulichoweka ndani yake Bwana, kikakuinulia utukufu, kikakuinulia utukufu, kikakuinulia sifa, kikakuinulia sifa ya kwamba unaye mtoto wako ambaye Bwana anakutukuza Baba kupitia vipawa ulivyoweka ndani yake, kupitia kipawa Bwana uliweka ndani yake Bwana, kamiliki na kutawala, kamiliki ndoa nzuri, kamiliki amani, kamiliki furaha na kicheko katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako.
Ndio.
Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako.
Asante.
Ninakubariki na kukuinua kwa ajili ya mtoto wako huyu, kwa kuwa Bwana amebariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wewe ubarikiwe, mikono yako ikamiliki kutawala katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Haleluya. Baba wa mbinguni akubariki. Sema yoyote mmeombayo katika sala mkiamini yamekuwa ya kwenu. Asante. Asante. Sema
Asante ewe Mungu wangu. Sema, unasema, Baba nasema, asante ewe Mungu. Oh, twasema, Baba twasema, oh, twasema, ewe Mungu. Oh, wewe ni, oh, wewe ni, wewe ni, oh, twasema, twasema,
mwambie asante.
twasema, asante ewe Mungu wangu.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako na fadhili zako.
Asante Bwana. Yes, Lord.
Asante kwa ajili ya rehema zako. Asante e Bwana.
Asante Bwana.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, mchungaji Bwana ambaye tumekuwa naye mahali hapa Bwana.
Yes.
Asante kwa ajili ya familia yake.
Ndio Bwana.
Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako.
Asante Bwana.
Asante kwa ajili ya kanisa ambalo Bwana tumekusanyika mahali hapa Bwana.
Asante Bwana.
Asante kwa ajili ya majira haya.
Asante Jehova.
Asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu zako.
Asante Bwana.
Asante Roho Mtakatifu wa Bwana.
Asante.
Asante Baba mwema.
Asante.
Asante Mfalme wa wafalme.
Asante.
Landararabose kererere rikandararara.
Yes.
Karararabo kererere kababa.
Akadu. Akadu.
Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume.
Yes.
Ninakubariki kwa ajili ya taifa la Kenya, taifa zuri.
Ndio Bwana.
Ninakubariki kwa ajili ya rais wetu wa Kenya.
Yes.
Ninakubariki kwa ajili ya watendakazi e Bwana.
Ndio Bwana.
Ninakubariki kwa ajili ya watendakazi ngazi ya urais mpaka ngazi za chini.
Yes.
Ninakubariki kwa ajili ya jeshi la polisi.
Ndio Bwana.
Nakubariki kwa ajili ya majeshi ya nchi.
Ndio Jehova.
Nakubariki kwa ajili ya madaktari.
Ndio.
Nakubariki e Bwana.
Yes.
Asema asante Baba kwa ajili ya bunge la Jamhuri ya Kenya.
Asante.
Asema asante kwa ajili ya Kenya e Bwana.
Asante. Asante.
Asante kwa ajili ya watu wa Kenya.
Asante.
Asante kwa ajili ya makabila na lugha.
Asante.
Asante e Bwana.
Asante.
Asante kwa ajili ya wageni.
Asante.
Asante kwa ajili ya wenyeji wote. Baba, ninakubariki Baba.
Hallelujah.
Ninakubariki.
Asante Bwana.
Ninakubariki. Tuliza vyombo na kila mtu akatulie pale alipo, mwambie Bwana.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Baba.
Ninakubariki, ninasema asante.
Ndio Bwana. Asante.
Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana amepata kibali cha kuingia katika hema hii leo.
Asante. Ndio Bwana.
Nasi Baba tumekuita mahali hapa wakati wote, majira yote.
Yes.
Tazama Baba, nakushukuru kwa ajili ya ukuu, uweza na nguvu zako.
Ndio Mfalme.
Nauona uwepo wako ulivyo mwingi maishani mwetu, nauona upendo wako ulivyo mwingi, e Bwana.
Ndio Bwana. Yes.
Baba, ninakushukuru na ninakubariki.
Yes.
Baba, nawabariki watoto wako hao wa kike na wa kiume.
Ndio Bwana.
Baba, nawabariki Mungu walipotoka majumbani mwao.
Yes.
Wengine wametoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini.
Yes.
Wengine Bwana wana uhitaji mbalimbali.
Yes.
Lakini Baba nakushukuru kwa kuwa Mungu umeenda kutenda kwenye maisha yao.
Yes.
Asante Baba kwa ajili ya rangi na makabila na utaifa wao.
Asante Bwana. Yes.
Asante Baba mwema, ninawabariki.
Asante.
Asante kwa ajili ya taifa zuri la Kenya.
Asante.
Asante kwa ajili ya mji mkuu wa Nairobi.
Asante.
Baba mwaminifu, ninakusihi, naomba Bwana ukaokoe, ukaponye Bwana, ukaponye wale walio wachawi, walio waganga.
Ndio. Ndio Bwana.
Baba ukawaokoe, Mungu akujue, Mungu wa kweli, Mungu uliyeketi mahali pa juu kwenye kiti cha enzi.
Yes. Yes.
Baba uliniokoa nami nalikuwa mtu mbaya. Baba ninakusihi na kuomba, wako wanaitwa wachawi, wako wanaitwa waganga. Baba ninakusihi kwa mkono wa huruma.
Yes.
Orikanda ikoseye yatori bandero desaikaloberia lando.
Hallelujah.
Baba ukaokoe Mungu, ukaokoe e Bwana.
Yes. Kaokoe.
Tazama Bwana uliniokoa nami naliwatesa wengi, wakati nikihamisha fahamu za watoto wa shule, nikifunga watu makaburini, nikiingiza kuharibu ndoa za watu, nikifunga kazi za watu, lakini Baba uliniokoa nami Baba ninashuhudia matendo hayo Mungu, na kwa ukuu wako ulioniokoa.
Yes.
Baba ukainue kanisa lako la Kenya, ukainue Baba watumishi wako, ukainue Bwana wakawe na umoja, ukawe na umoja kama neno lako linavyosema.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Ndio Mfalme.
Tazama ilivyo njema ndugu akikaa kwa pamoja, oh, kwa umoja na kwa umoja Baba inakuwa ni njema zaidi.
Ndio. Yes. Yes.
Baba kama ulivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Kenya Bwana likapate umoja, kanisa likapate umoja, na washirika wakapate umoja, na taifa likapate umoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes.
Baba ninakushukuru e Bwana, asante kwa ajili ya watoto wako Baba.
Yes.
Nalibariki kanisa, nabariki kila moja moja, na wakabidhi mikononi mwako.
Yes. Yes.
Nami Bwana ninaomba e Mungu ukawabariki e Bwana, bariki ghala zao zikafurike baraka, kwenye kazi za mikono yao wakaone faida, kwa elimu ya watoto wao wakaone faida, wakaone kuinuliwa kwa watoto wao.
Yes. Yes. Ndio.
Wako wengine Bwana wanafanya kazi hawaoni faida, Bwana wakaone faida.
Yes.
Wengine wana vyeti viko majumbani havijapata kazi, Baba ninaomba vyeti vyao vikapate kazi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio kwa jina la Yesu. Yes.
Wengine Bwana wana watoto hawajaolewa, Baba wakaolewe. Wengine wana watoto hawajaoa, Baba wakaoe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Wengine Bwana matumbo yao hayajafunguliwa kuzaa yakafunguliwa. Asante Baba kwa kuwa Mungu umetenda.
Asante Bwana. Asante.
Asante Baba kwa kuwa umeponya katika jina la Yesu Kristo.
Asante.
Ninakubariki na ninakuinua.
Yes.
Asante kwa ajili ya mahali hapa e Bwana ambapo Mungu tumefanya ibada ya siku ya leo Mungu kwa ajili ya ushuhuda na kwa ajili ya neno lako.
Asante.
Baba nakushukuru kwa ajili ya miliki wa mahali hapa.
Yes.
Nambariki na kumbariki baraka za mbinguni na hapa duniani, akamiliki na kutawala e Bwana.
Ndio Bwana.
Zaidi wape maisha marefu e Mungu.
Yes. Yes.
Tazama Bwana wanaotenda kazi katika sekta ya mahali hapa e Bwana, ukapate kuzungumza nao.
Yes.
Roho Mtakatifu ukapate kugusa maisha yao, ukawajaze baraka, ukawajaze neema, ukawajaze nguvu, ukawajaze afya njema, wakamiliki na kutawala e Bwana.
Yes.
Ifanya kazi kwa mamlaka pamoja na wale wakuu wa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Niko kinyume na roho ya uharibifu na roho ya mateka, niko kinyume na roho ya mateso na roho ya maonezi katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Haina mamlaka juu ya taifa wala juu ya jamii moja moja katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Asante Bwana hata kwa ajili ya kesho ni siku ya ibada.
Yes.
Baba ukapate kujifunua na kujidhihirisha, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Baba ukajitwalie sifa na utukufu.
Yes.
Hata sasa utukufu ni wa kwako na heshima na adhama, na kubariki na kulitukuza jina lako.
Yes.
Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Baba wa mbinguni awabariki.
Amen. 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 Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa sababu ya hiyo tumebarikiwa na tunaamini ya kwamba Mungu ameweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini ya kwamba Mungu amekutendea kila ambacho ulikuwa umekujia. Amini ya kwamba umeshapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utakuwa na ushuhuda kuanzia leo jioni, kesho na kuendelea. Utakuwa na ushuhuda kwa sababu Mungu ameweza kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tumtolee Mungu sadaka, nataka tutoe sadaka. I think kuna bahasha ziko hapa. Haleluya. Kuna bahasha ziko hapa, chukua tu utoe sadaka yako. Na inakuwa ni vizuri kumtolea Bwana sadaka. Asante, asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema, nasema asante, ewe na Mungu kama Mungu asante, asante, ewe Mungu. Kisha simame tu kwa miguu yako, kama umesha chukua hiyo, kama umeweka sadaka kwa bahasha yako, shike namna hii mikononi uweze kuinua. Sema, E Mungu,
Ee Mungu,
kwa jina la Yesu, niko hapa mimi mwanao mbele zako, nimekuja Bwana nikiwa na sadaka mkononi mwangu.
kwa jina la Yesu, niko hapa mimi mwanao, mbele zako nimekuja Bwana, nikiwa na sadaka mkononi mwangu.
Bwana, ipokee sadaka hii, kisha Mfalme unikumbuke katika maisha yangu, mahitaji yangu ukayakumbuke, unipe afya na uzima, unikumbuke kwenye kazi, kwa biashara, kwa jamii.
Bwana, ipokee sadaka hii, kisha unikumbuke katika maisha yangu, mahitaji yangu ukayakumbuke, unipe afya na uzima, unikumbuke kwenye kazi, kwa biashara, kwa jamii.
Bwana uniinue.
Bwana uniinue.
Sadaka hii nimeifunika kwa damu ya Yesu, adui asiione akaitumia kunipiga.
Sadaka hii nimeifunika kwa damu ya Yesu, adui asione akaitumia kunipiga.
Bwana ipokee ili Mfalme nami nibarikiwe.
Bwana ipokee ili mfalme nami nibarikiwe.
Kwa jina la Yesu nimeomba na hata nimeamini.
Jina la Yesu nimeomba na hata nimeamini.
Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu e Bwana ya kile ambacho kimefanyika hapa. Nyumba hii leo tukaifanya kuwa hekalu lako, na Bwana tumeweza kushiriki mtakatifu. Asante kwa sababu ya mtumishi wako ambao umemtumia e Bwana kwa njia ya kipekee. Bwana tumeweza kubarikiwa, jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe e Mfalme. Asante Mungu wetu, endelea kumtia mafuta yako, endelea kumuinua na kumjaza zaidi e Bwana, ili akaweze kuwahudumia wengi e Mfalme, wakaweze kusaidika katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa falme, na jioni hii ya leo tumekuja kwako na matoleo na sadaka Baba, tunaitoa kwako e Mfalme, ili ukaweze kupokea na ukaweze kubariki watu wako, ukawainue, ukawakuze na kuwatenda mambo ya ajabu e Bwana. Mfalme wa falme, jidhihirishe kwa kila jambo, kwa kila hali, maana wewe ni mfalme mtakatifu. Yeyote aliyeingia hapa akitoka mateso yamekwisha, akitoka laana imeondoka, akitoka shida zimeondoka, akitoka magonjwa yamekwisha, kwa jina la Yesu Kristo. Maana shetani hana uwezo tena katika maisha ya watu wako mfalme. Shetani hana uwezo tena Kwa maisha ya watu wako leo, e Mfalme, ameachilia watu wako, mapepo yameachilia watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ukaweze kuonekana, ni kwa sababu wewe ni mfalme. Watu hawa wamepokea kulingana, e Mfalme, na haja ya mioyo zao kwa jina la Yesu Kristo. Kung'ang'ana kumeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea shukurani, e Mfalme, kutoka kwetu jioni hii ya leo kwenye sadaka hizi, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Sema amen. Amen. Leta hapa sadaka yako, weka hapa, weka hapa. Haleluya. Leta tu sadaka yako, tie hapo. Haleluya. Worthy is the Lord. Holy. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu tena makofi mazuri. Yesu anaweza na anatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale hawanijui, naitwa Pastor Anthony Shihemi. Ukigoogle kwa Facebook utanipata, bora tuseme Pastor Anthony Shihemi utanipata. Ukienda kwa YouTube Google Pastor Anthony Shihemi utanipata. Bwana Yesu asifiwe. Ninahudumu na kanisa la Power in the Word Christian Church, tuko pale Tasia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neema ya Mungu, mtumishi wa Mungu kesho atakuwa na hudumu hapo pale Power in the Word Christian Church Tasia.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa na uwezo, kama Mungu atakuwezesha kufika pale, tunakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So kesho tutakuwa tunaanza ibada, si tunaanza mapema sana, lakini Mungu akikusaidia uweze kufika masaa ya saa 2, maana si tunaanza saa 12, intercessory zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikujalia ufike mapema kuanzia saa 1, saa 2 hata saa 3 itakuwa ni sawa. Bwana Yesu asifiwe, ili ukaweze kupokea kila ambacho Mungu atakuwa ameachilia kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So ukiweza, tunakukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ila Mungu akusaidie na akutende mambo makuu. Naamini ya kwamba hatuna mambo mengi ya kuendelea zaidi. Tungeweza tu labda nimlete mtumishi wa Mungu Steve aweze kutoa tu jambo la shukrani na kisha sifa na utukufu zitamrudia Mungu. Amen. Piga makofi mazuri anapokuja. Amen, amen, amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nani ameamini kuwa amepokea kile amekujia leo? Amen. Amen. Tujipigie makofi sote. Sasa mimi naweza mshukuru Pastor Anthony Shihemi kwa kutujoin. Samahani, Kiswahili kitanisumbua kidogo. Namshukuru Pastor Shihemi kwa kuhudhuria ibada hii, na pia tunamshukuru pia kwa kukubali mtumishi wa Mungu aende atoe huduma kwa hiyo kanisa. Vile amesema kuwa mchungaji kesho atakuwa kwa kanisa hapo Embakasi vile amesema. Kwa hivyo tungewasihi kile ambacho umeona hapa inaitwa introduction. Hii ambayo umeona hapa ni introduction. Kwa hivyo kesho mkija mtaona zaidi vile Yesu atafanya. Haleluya. Pigieni Yesu makofi kwanza. Mtumishi Pastor Leonard Maliti, tunasema ni asante. Mungu azidi kukubariki, azidi kuongeza neema.
Na azidi kufungua milango zaidi ya nchi zingine kando na Afrika, pia nje ya Afrika, uweze kuenda kuhudumia watu na pia watu wabarikiwe na shuhuda zako na neno la Mungu lile ambalo unatoa pia. Kwa hayo machache ningemwomba Pastor Anthony aendelee na pengine atufungie ibada. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigia ndugu wetu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ndugu Steve sijamjua kwa muda mrefu. In fact jana ndio tumekutana na leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mtu ambaye nimejua ya kwamba anapenda mambo ya Mungu sana.
Amen.
Na anapenda kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimekutana na mke wake siku ya leo, na nilipoingia tu nikajua huyu ni mke wa Steve. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla niambie nikajua tu, nikaelewa huyu ni mke wake, na nikaona ni watu wa maana sana na ni watu wazuri sana. Mungu awabariki sana, watende mambo makuu, maana ni kwa sababu yao tumeweza kupokea huyu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii familia Mungu aibariki sana na Mungu awainue sana.
Amen. Amen.
Na Gelfin aliniambia kwamba huyu ni mama yao. Kwa hivyo Mungu awatende mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana na kila ambacho mnahitaji kutoka kwa Mungu, fedha na mali na vitu vyote mkaweze kupokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuweza tu kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutende tu makuu. Mungu aone tu kila ambacho kwa sababu ya kuacha ile shughuli uliyokuwa nayo ukaja leo kwa mkutano huu. Wewe ni mtu wa maana sana, na Mungu akupatie kile ambacho ulikujia. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana na Mungu aweze kukuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusimame tu kwa miguu yetu ili tuweze kumaliza ibada hii kwa maombi, na sifa na utukufu zitamrudia Mungu. Amen. Tuamini na tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Tunakushukuru kwa sababu tangia asubuhi umekuwa pamoja nasi, na mfalme, tangia ile siku ya kwanza mpango wa mkutano huu ulioanza, e Mungu wetu, najua kwamba umehusika kwa kila jambo na kwa kila hali. Na Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo. Mfalme, mkutano huu umefanyika kwa njia ya maana, kwa njia ya kipekee, na Mungu tunakushukuru. Kila mmoja aliyoko mahali hapa, e Mfalme, ninamuinua mkononi mwako ya kwamba Mungu ukaweze kumkuza, ukamtembelee katika maisha yake, ukambariki na kumtenda mambo makuu na kumtenda mambo ya ajabu. Wewe unaweza, unastahili, e Bwana. Tunapoondoka, e Mungu wetu, kila mmoja ninamweka mbele zako ya kwamba ukaweze kumuongoza, ukamshike mkono, e Mfalme, ukamwelekeze, e Bwana. Wengine, e Mfalme, tunaenda kupanda magari ambayo, e Mfalme Jehova, yametengenezwa na mwanadamu na pia yanaendeshwa na mwanadamu. Mungu, tunaombea vyombo hivyo ya kwamba vikaweze kutakazika kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunika magari hayo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila chombo cha usafiri Bwana tunakiweka mkononi mwako ya kwamba Mungu kaweze kuonekana kila mmoja njia ambaye anaenda, Mfalme, tunaomba ya kwamba ukawalinde wafike salama kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu wewe unaweza, na hata kwa ajili ya ibada ya kesho, Mfalme, pale Power in the World Christian Church, Bwana tunaomba ukaweze kuonekana, ukaweze kutenda makuu, ukaweze Mfalme kufanya maajabu, ishara na miujiza zikaweze kutendeka, ni kwa sababu wewe unaweza. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Sema amen.
Amen.
May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercies of the Lord shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Shalom, shalom. God bless you. Mungu awe pamoja nanyi. Amen. Barikiwa sana.
Amen. Huwa inapatikana.
Na 9 minutes. Napatiana 9 minutes, inaisha 9 minutes, inaisha clip.
So niache tu hivi.
Ah, zima tu hapo. Finya hapa.